Na mtandao wa wasanii Tanzania SHIWATA umemkabidhi baba mzazi wa Mbwana Samatta kiwanja alichomwahidi kumpatia kutokana na mafanikio ya kuwa mchezaji wa kwanza kutoka Afrika Mashariki kutoa tuzo ya mchezaji bora wa soka Afrika. Mwandishi wetu Mali Ocheto anatuarifu zaidi.
Hili ni eneo la hekari 5 ambalo amekabidhiwa nahodha wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars na mchezaji wa Genk ya Ubelgiji Mbwana Samatta na shirikisho la wasanii Tanzania SHIWATA. Baba mchezaji huyo Mzee Ali Samatta ndiye aliyepokea eneo hili na hapa anazungumzia umuhimu wake kwa soka la Tanzania.
Hata vijana wakitaka kutoka nje ya Tanzania hii, Kenya, Uganda, hata dunia nzima, Uingereza, Ubelgiji aliko huko na nini, watakuja kusoma hapa mpira. Na kama vile alivyosema mwenyewe, vijana wawili katika mkataba wake amewaambia ile klabu yake anayocheza kule Genk, wachukuliwe vijana wawili ambao watafundishwa mpira na Genk.
Kaimu mkurugenzi wa idara ya sanaa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Lea Kihimbi ndiye aliyekabidhi eneo hilo kwa niaba ya Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Nape Nnauye.
Hiki ambacho anatarajia kukijenga nafikiri kitasaidia Watanzania wengi, si Watanzania tu kama alivyosema baba yake, ni kwamba hata mataifa mbalimbali yatapenda Tanzania. Kama tunavyojua Tanzania yetu si ni nchi ya amani, ni nchi ya upendo, ni nchi ya ushikamano. Kwa hiyo tuna imani kwamba tutapata wageni wengi na wageni wengi watakuja kuwekeza hapa kwa ajili ya Mbwana Samatta.
Mwenyekiti wa SHIWATA Twalibu Kasimu anasema shirikisho lake limetoa eneo hilo kwa Samatta kwa sababu ameifanyia Tanzania mambo makubwa katika soka.
Yeye mwenyewe tayari ni mwalimu, kwa hiyo anastahili kabisa kuwa na chuo kikubwa katika nchi yetu ambapo atazalisha akina Mbwana wengi ambao wataleta faraja katika soka la nchi yetu. Angalieni timu ya taifa sasa hivi inafanya nini? Wenzetu wana wachezaji wa kigeni wangapi? Wenzetu wana wachezaji kimataifa wangapi?
Ni mwanachama wa SHIWATA au ni mwanachama ambaye anafanya shughuli za michezo na sanaa, anaweza akaja kukopa akaendeleza sanaa yake au akanunulia vifaa vinavyohusiana na shughuli yake.
Samatta anasema atajenga kituo kikubwa cha michezo katika eneo hilo ili kukuza na kuendeleza wachezaji chipukizi wa soka wa Tanzania na Afrika ya Mashariki. Mali Ocheto, TBC, Dar es Salaam.